E bwana, ndio naendelea kufuatilia na kuchunguza kujua wale wanamichezo ambao wameajiliwa na jeshi la polisi, jeshi la kujenga taifa pamoja na jeshi la wananchi. Je, wanaruhusiwa kuajiliwa nje ya nchi kupitia michezo? Yaani kwa maana mchezaji anao nafasi ya kusajiliwa na timu ya nje ya Tanzania, mcheza basket, netball, volleyball na kadhalika. Je, hii nafasi ipo? Sheria zinasemaje kwenye nchi yetu ya Tanzania? Kwa wakati mwingine nitakuja kukujuza kiundani zaidi, lakini kwa sasa hivi acha nikujuze kile ambacho nataka nikujuze kwa wakati huu, na pengine labda hapo ulipo unajiuliza kwa nini tumeanza na hicho kitu. Hii ni baada ya kile ambacho kinaendelea kuhusu beki wa klabu ya Young Africans, naye si mwingine ni Ibrahim Abdullah Bacca ambaye kwa sasa ni koplo huyo, nafasi yake ya kazi nyingine kwa hivi sasa, pia ni mchezaji wa Young Africans. Nini ambacho kimetokea? Nini ambacho kinazungumzwa na nini ambacho kipo mbele yake? Kwanza subscribe Off Pitch TV uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini acha nikujuza taarifa njema kutoka kwa Bati Quality. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha bati za aina zote. Zipo bati za mgongo mpana, zipo bati za mgongo mnene, zipo zile za mfano wa vigae pamoja na zile za matilio ya chengachenga. Ukiagiza mabati na Bati Quality, misumari na usafiri kwao ni bure kabisa, lakini wana waranti zaidi ya miaka 10 ya uangalizi. Ukiweka bati leo watakuja kutumia mpaka wajukuu zako. Sasa twende nikujuze kile ambacho nataka nikujuze kwa wakati huu. Tukiwa tupo kwenye hatua ya 16 bora ya michuano ya AFCON, tayari baadhi ya wachezaji wameanza kuonyesha ubora wa hali ya juu kweli kweli, lakini kumekuwa na kawaida ya kutoa vikosi vya wiki, vikosi vya hatua makundi, vikosi vya robo fainali na kadhalika. Vikosi hivi vinatolewa kulingana na ubora ambao wameonyesha wachezaji husika, kulingana na rank ama rate ambayo wao wameiweka. Hii ndio ambayo inawachuja mpaka kutoa kikosi bora. Sasa hapa nipo na kikosi bora ambacho pia yupo mchezaji ambaye anakipiga katika ligi ya NBC Premier League na klabu ya Young Africans. Ni nani huyo? Acha nikusomee alafu wewe mwenyewe utamjua ni nani. Kikosi ni 41 41 na golini ni goalkeeper wa klabu ya Al Ahly na timu ya taifa ya Misri, naye si mwingine ni Mohamed El Shenawy ambaye ana reti ya 8.9. Amewazidi makipa wote ambao wametumikia mataifa yao katika michuano ya AFCON. Fullback namba 2 ni Banda, huyu ni Mzambia ambaye ana reti ya 7.6 na fullback namba 3 ni Yori Rochi, huyu kutoka huko Benin ambaye ana reti ya 8.4. Namba 4 ni Ovedon ambaye naye anatoka huko Benin ambaye ana reti ya 8.4, huku fullback namba 5 ni Ibrahim Abdullah Bacca ambaye ana reti ya 8.3. Kiungo namba 6 ni Wilfred Ndidi ambaye anakipiga huko nchini England na timu ya taifa Nigeria, ana reti ya 8.4. Kwa maana tumeshajua Ibrahim Abdullah Bacca ameingia kwenye kikosi cha wiki. Winga kulia ni Amad Diallo katika klabu ya Manchester United na timu ya taifa ya Ivory Coast ya Cote d'Ivoire, ana reti ya 8.3 kama ilivyo kwa Ibrahim Abdullah Bacca, huku winga kushoto ni J Arotani Benini huyu mwenye reti ya 8.0, huku namba 10 na namba 8 ni Maza ambaye anakipiga katika klabu ya anapiga katika taifa ya Algeria, ana reti ya 8.1. Ademola Lookman, klabu ya Atalanta na timu ya taifa ya Nigeria ana reti ya 9.1, yeye ndio mwenye reti kubwa sana, huku namba 9 ni Victor Osimhen ambaye anakipiga katika klabu ya Galatasaray na timu ya taifa ya Nigeria ana reti ya 7.8. Hicho ndicho kikosi cha wiki ambacho amekitoa wao wenyewe CAF. Tunaona Ibrahim Abdullah Bacca ameweza kupenetrate ama kupenya kwenye hicho kikosi na kuingia. Mabeki wapo wengi sana.
Kuna beki ambaye anakipiga katika klabu ya Fulham na timu ya taifa Nigeria ameshindwa kufua dafu mbele ya Ibrahim Abdullah Bacca. Na uzuri ni kwamba katika kundi pia walikuwa wote, kwa sababu kundi lao lilikuwepo timu ya taifa Nigeria, Tunisia, Uganda pamoja na Tanzania, lakini beki huyo ameshindwa kufua dafu. Unaweza ukajiuliza kwa nini watu wanamnasibisha Ibrahim Abdullah Bacca kujiunga na klabu ya Fulham. Story ipo hivi. Katika klabu ya Fulham yupo mwamba ambaye ni beki wa kati ambaye anakipiga katika klabu ya Fulham pamoja na timu ya taifa ya Nigeria. Walipokutana na Tanzania wameona Ibrahim Abdullah Bacca kile ambacho amekifanya mpaka watu wakatengeneza story, wakatengeneza baadhi ya picha, Marco Silva akiwa amepiga picha na Ibrahim Abdullah Bacca. Ni tetesi ambazo watu wamezitengeneza. Sasa kwenye kikosi huyo beki hajaingia, lakini Ibrahim Abdullah Bacca yeye ameingia kwenye kikosi na kila kitu kinawezekana. Ubora wa mchezaji unaakisi kile ambacho kimetokea. Labda unaweza ukajiuliza taifa letu la Tanzania inakuwa ni ngumu mchezaji kutoka moja kwa moja Tanzania kwenda Uingereza. Taarifa zinaeleza kwamba mchezaji anaweza akatolewa kwa mkopo kwenda timu nyingine, alafu hiyo timu anaweza akatoka akaenda huko Ulaya. Mchezaji anaweza akatoka akaenda moja ya timu ambazo zinapatikana kwenye mataifa ya Afrika Kaskazini, kwa maana huko Uarabuni, anaweza akatoka huko akapita moja kwa moja kwenda katika ligi ya England na kadhalika. Mchezaji anaweza akatoka akaingia Afrika Magharibi, kwa maana wanazungumza taifa la Ivory Coast, Nigeria, Ghana na kadhalika. Mchezaji anaweza akatoka huko akaenda moja kwa moja kwenye mataifa ya huko Ulaya, lakini pia zipo chance na nafasi ambazo mchezaji anaweza kupita. Isipokuwa tu kinachoangaliwa sasa hivi ni sheria za nchi zinasemaje, kwa sababu Ibrahim Abdullah Bacca ni koplo, ni yupo katika jeshi letu la Tanzania hasa kule visiwani. Je, sheria zinasemaje? Hiki nitakuja kujuza kiundani zaidi, lakini kile ambacho kinatokea kila siku imekuwa gumzo huko AFCON, na wachezaji wengi huwa wanatokea AFCON ama Chani wanaenda kujiunga na mataifa ya huko barani Ulaya. Kwa hiyo kujuze tu kwamba Ibrahim Abdullah Bacca amefanya kile ambacho kilitakiwa kufanya. Ni pongezi kwa Tanzania, ni pongezi kwa Young Africans, lakini pia ni pongezi kwa Engineer Hersi Said, pasi na kusahau pongezi kwa michuano ya Mapinduzi Cup. Watu wengi wamekuwa wakidharau michuano hii, lakini leo hii tumeona michuano imewatoa wachezaji wengi. Faisal Salum Feitoto ametokea huko, leo hii tunamzungumza Ibrahim Abdullah Bacca ambaye naye pia ametokea huko huko. Kwa hiyo tunaweza tukapongeza kila kile ambacho kinatokea katika taifa letu la Tanzania. Hongera Ibrahim Abdullah Bacca, hongera Tanzania, hongera Young Africans, hongera Mapinduzi Cup, hongera Engineer Hersi Said, lakini pia hongera Double G Cleaners. Hawa ni mabingwa wa kufanya usafi kwenye maeneo mbalimbali, maeneo makubwa na maeneo madogo, kwa maana kwenye mashamba, majumbani, lakini pia kwenye magedao na baadhi ya maeneo mbalimbali, lakini pia wapo na huduma ya kuuza viwanja. Wacheki kwa namba ya simu ambayo unaiona hapo chini ili kila kitu kiende mukidi mukide. Mimi naitwa Yusuf Katalambula na hii ni Off Pitch TV. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.